Ramo, pole na matokeo, tuambie hali yako mpaka sasa.
Tushapoa, hali kama ilivyo, hali ipo. Majonzi kwa wanasimba, uchungu kwa wanasimba. Wanasimba walikuwa wanategemea ubingwa, lakini niwaambie niwe mkweli, ubingwa hakuna tena, kwa sababu tumetarajia kwamba hawa Ngogwe sie ndo tuwapige ili mradi tuwapunguze kasi. Sasa kama sisi hatujampiga Ngogwe, tunataka sie ampige nani? Kwa hiyo inatakiwa tufikie hatua tuambizane ukweli. Kwa hiyo hapa ubingwa hakuna, labda sasa kwenda kugombea nafasi ya pili. Sasa Simba hii imefikia tena tukagombea nafasi ya pili? Haiwezekani. Yaani tunakaa tunaniu. Kwa hiyo labda niwaambie tu, waliopo madarakani wamechemsha. Viongozi waliokuwa kwenye madaraka wamechemsha. Tumechoka kuongopewa ongopewa. Msimu ule wameomba radhi na nini. Alafu kinachoumiza zaidi, wewe kelele. Kinachoumiza zaidi kwamba sasa mnakwenda mnapitwa zaidi ya pointi 12 3 vile umeona, lakini hapo awali unaona kama mwenzako anachukua ubingwa, unaona anachukua labda kwa magoli au pointi 2, anapambana mpaka leo. Lakini kwenye misimu hii toka alivyoondoka Mo Dewji kutoka pale, basi imekuwa shida sasa. Huyu unafanya uchaguzi, unafanya usajili, alafu wale wachezaji uliosajili wote labda mmoja ndo anacheza, wengine wote wako nje. Kwa hiyo ina maana tunaongopewa. Wana Simba tunahitaji faraja. Leo tumetia aibu mno kwenye majukwaa. Hii sio falsafa ya mashabiki wa Simba. Mashabiki bora hawawezi kuwa jukwaa jeupe. Kwa nini jukwaa jeupe? Watu wanakaa wanaona hamna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ina maana unakuja hao waliokuwepo madarakani wanajua kwamba huku wanapotupeleka ni sipo. Huyu Simba wanamng'oa meno, anakosa makali. Hatukuzoea Simba kwa hivi. Umeona? Na mimi nashangaa. Mimi naamini mtu anayokuwa na mapenzi na Simba, kiongozi, basi akiona ameshindwa anatakiwa yeye mwenyewe kujiondoa. Aseme sasa kwamba mimi sasa basi nimeshindwa, au nitafute watu nishirikiane nao, hii kabineti yangu imeshindwa. Leo Simba imekuwa nani sasa hivi tunaenda mikoani, mimi tajiri kuliko hao viongozi waliowekwa, maana sio waliochaguliwa, waliowekwa. Tumeenda mechi ya Mashujaa, hatujamwona hata mjumbe mmoja wachaguliwa kutoka klabu ya Simba. Tumekwenda Singida, hakuna hata mmoja, lakini tunaangalia MZALAMO wa Simba yupo, unaona Hagi Simba yupo, Dr. Mohamed yupo, pasi milioni. Sisi tupo, ina maana sisi matajiri kuliko wao na tunatumia hela zetu. Kwa nini? Kwa nini wale wengine wako, wengine walikosa ambao hakuna nini kule tumewakuta walikuwepo. Engineer Elson nimemuona kwa. Umeona? Lakini Abdalla Migomba nimemuona kwa. Hao wengine wako wapi? Simba imekuwa hakuna sasa mtu mwenye makali kusema kazi, oh, wachezaji wenyewe tu. Wachezaji wenyewe nini? Kiongozi lazima uwe mkali kwenye timu. Hii tunaumizwa wana Simba, tunapoteza magharama yetu bure, tunaondoka huko, alafu hakuna mwendelezo. Kwa sababu leo hapa utamwambia nani? Kuna mshabiki utamwambia kwamba Simba hii itachukua ubingwa? Haiwezekani. Kwa hiyo wao wamebaki kwamba mashabiki waanze tu matusi, wata watukaniwe wazazi wao, lakini wapi tu wanaendelea tu na huu ujinga tunaokwenda. Haifai. Hamuwezi, basi mnakaa pembeni mnawapisha kama unapenda Simba, lakini kama uko kwa ajili ya kushibisha tumbo lako endelea. Lakini kama unapenda Simba na unaona kwamba hii Simba ni ya watu wengi, watu wanaipenda timu yao hivi, kazi kusuka machawa wao tu. Kukaa bwana yule timu inapofikia asije kambini yule, usimuone hata kaenda hotelini kula pale pale, anayo hela yake ya kula, au achukue na yeye chumba chake, asije yule, asije yule. Haifai hiyo. Ubaguzi kila eneo, kila eneo ubaguzi. Haifai. Kwa hiyo tunachohitaji sisi, Simba iliyokuwa na viongozi thabiti wanaohitaji Simba basi waweze kuisimamia Simba vile ilivyokuwa. Asili ya Simba, wanaojua asili ya Simba ndo wasimame mbele au wawaite wawaongezee. Lakini unakaa saa nyingine unafikiria, unaona huu uchochezi, mara oh Mo atoi hela, mara oh huyu anasema oh natumia mimi hela zangu, Mo mara oh natoa hela. Wewe ndo unaochagua hao. Sasa wewe uko wapi? Sitoa, rudi kaa mwenyewe. Huyo kama unampenda mpe nafasi nyingine, ili tukulaumu wewe kama unakosea. Usajili tu tunakosea kosea tu. Unakaa tumejua kwamba wameleta vyuma.
Tunaondoa Bareke. Alafu tukajua atakuja tembo kama yule. Unakuja sasa unachotoa panga unaweka kiwembe. Haiwezekani. Ni makosa. Ni wakati sahihi sasa wa wao kumwaga manyanga. Haiwezekani Simba tukagombee tena nafasi ya pili. Simba inatakiwa tugombee nafasi ya kwanza. Kama tumekosa basi tunakosa kwa bahati mbaya sana. Mpira wakati mwingine unakosea. Unaweza ukaenda kwenye mechi unaona leo unaona hatuna mwendelezo wa ushindi wa moja kwa moja. Watu nyuma walikuwa wanampigia simu kelele Chama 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 Chama, sasa hivi ndio mfia timu.